Seneti Ken Lusaka amezitaka serikali za kaunti kuimarisha ukusanyaji wa mapato, hii ni ili kuepusha ukinzani wa hazina kuu. Lusaka amehimiza serikali za kaunti kuziba mianya ya wizi wa mapato ili kujikimu kifedha kutokana na kuchelewa kwa mgao kutoka kwa Wizara ya Afya. Hayo yalijiri huku kamati ya ushauri wa mihimili miwili ya serikali ikitaja ugavi wa mapato kuwa changamoto kikubwa kwenye mfumo wa ugatuzi humu nchini.
Honorable Bahari.
Spika Lusaka, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango mahususi wa miaka 5 wa kamati ya ushauri kuhusu viwango viwili vya serikali ambayo imejukumiwa kuhakikisha uhusiano mzuri kati ya viwango viwili vya serikali, alizihimiza serikali za kaunti kuimarisha ukusanyaji mapato ili kukomesha utegemeaji mno mapato ya kugawana. Lusaka akisema uzinduzi mfumo wa dijitali kwenye ukusanyaji mapato utaimarisha uwajibikaji.
In our first round, there was a lot of pilferage, there was a lot of money just getting lost. People were collecting money but paying themselves instead of letting the money go to the government. So we minimize interaction between the humans and money so that the money collected goes to support many, many other projects in those particular areas.
The counties need to raise own source revenue to supplement this. And digitization is the most effective. I agree with the speaker that it is the only thing that will ensure that pilferage is lowered.
Na kamati hiyo ikiwa imegundua utozaji ushuru maradufu kuwa changamoto nyingine kubwa kwa mfumo wa ugatuzi, Lusaka pia alizitaka serikali za kaunti kukabiliana na tatizo hilo ili kuhimiza biashara na uwekezaji.
It has been a thorn in the flesh, and we are really punishing our business people. For example, somebody moving from Nairobi, you pay tax. You go to Kajiado, you pay tax, and Kajiado starts, no, first of all, Machakos starts at around at the river. Then you go to Kajiado, you pay. So you are paying in three counties. So how can we harmonize this taxation so that we encourage our business people to do business in an environment that is not heavily taxing them and making them get losses?
Spika huyo wa bunge la Seneti akiahidi kwamba bunge la Seneti litaharakisha kupitisha sheria kuhusu ushiriki wa umma ili kuhakikisha kwamba mfumo wake unazingatia kanuni za kikatiba.
Is it just a window dressing? So we should be able to come up with effective public participation so that whatever was in the opening, what do you call it, of the Constitution, the preamble, whatever was in the preamble in terms of people empowerment is actually realized.
Public participation is not collecting your supporters or your cheer, sing, those who cheer you, goons. You pay them listening allowance and say now the public participation has taken place. That is not public participation.
Kamati hiyo ya kuboresha uhusiano kati ya viwango viwili vya serikali imefanikiwa kusuluhisha zaidi ya mizozo 30 kati ya serikali za kaunti na serikali ya kitaifa na pia miongoni mwa serikali za kaunti.
During this particular period, devolution has been at its peak, at its best. We had national government consulted so extensively with the counties that we had 6 special summits during the COVID time.